Na sasa ni huko mkoani Arusha ambako mameya, wenyeviti na wajumbe wa jumuiya za tawala za mikoa nchini ALAT wamesema hawaridhishwi na hatua ya serikali kuu kutaka kukusanya kodi za majengo zilizokuwa zikikusanywa na serikali za mitaa na kudai kuwa kitendo hicho kitaathiri miradi inayohudumiwa na wananchi na kuchangia kushuka kwa asilimia 30 mpaka 60 ya mapato yake. Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Arusha, viongozi hao wamesema kuwa uamuzi huo wa serikali umekiuka sheria za serikali za mitaa za kung'atua madaraka kutoka serikali kuu kwenda serikali za mitaa ambazo zimekuwa zikikusanya kodi hiyo kwa mujibu wa sheria zake. Tuungane kwa mara nyingine na mwandishi wetu Sechelela Kongola kwa taarifa kamili kutoka Arusha.
Mameya, wenyeviti na ujumbe wa jumuiya ya tawala za mitaa nchini ALAT wakiwa wamekutana na waandishi wa habari jijini Arusha kuzungumzia swala la kodi. Mwenyekiti ALAT Gulam Hafiz Abubakar amesema kuwa iwapo halmashauri hazitakusanya kodi hizo kwenye chanzo hicho cha mapato katika huduma za kijamii ikiwemo maji safi, shule na zahanati ambazo gharimiwa na halmashauri zitazorota kwa kiasi kikubwa, hivyo wameiomba serikali kuziachia halmashauri kukusanya kodi.
Kodi ya majengo ndiyo chanzo cha mapato cha muhimu zaidi kwa mamlaka za serikali za mitaa nchini Tanzania na duniani kote. Kuondoa kodi hii kutoka serikali za mitaa kutafanya serikali za mitaa zishindwe kujiendesha na kutoa huduma za msingi kwa wananchi, hasa wale wa hali ya chini.
Aidha, mwenyekiti huyo amesema kuwa tayari halmashauri zilishachukua mikopo kwenye taasisi za fedha kwa dhamana ya matarajio ya kodi ya majengo kulipia mikopo, hivyo kuondolewa kwa chanzo hicho kutaziingiza halmashauri katika migogoro na taasisi hizo.
Uamuzi wowote wa kuondoa chanzo hiki cha mapato sio tu kutazifanya serikali za mitaa kushindwa kulipa mikopo yake, bali halmashauri zitaingia kwenye migogoro na mabenki na taasisi za fedha.
Katibu Mkuu ALAT Taifa Habram Shamumoyo na Meya wa Jiji la Arusha Kalisti Lazaro wamesema kuwa halmashauri zinahudumia zaidi ya kilomita za mraba 60,000 kati ya 90, hivyo kuhamishwa kwa mapato hayo kwenda serikali kuu halmashauri zitashindwa kujihudumia.
Na mtandao unaohudumiwa na serikali za mitaa, kwa sababu mtandao mzima wa taifa letu kama kilomita 96 hivi, serikali za mitaa zina zaidi ya kilomita 60,000. Kwa hiyo ni jukumu kubwa, ni kubwa kuliko ule mtandao unaohudumiwa na serikali kuu. Kuna huduma za maji.
Sehemu ya kodi ya majengo ni mapato yake. Sisi katika jiji la Arusha katika bajeti yetu ya 16 2016 17 tumejiwekea malengo ya kukusanya bilioni 6. Sasa katika mapato ya ndani ya bilioni 17 ukaondoa bilioni 6, unaweza kuona kwamba asilimia 40 imeondoka.
Viongozi hao ALAT wamejipanga kufikisha kilio chao katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kufanikisha adhima ya kubakisha kodi ya majengo katika halmashauri ili ziweze kujiendesha. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.